I did sexual immorality until ilipofika pale ambapo haungeweza pata kulala na mimi sasa, yani that thing had now ilikuwa imegrow ndani yangu.
Imekuwa overpower.
Usipopata msichana wa kulala na yeye, ilikuwa inanibidi ama inanipush, you go and look for an animal. Mimi, I was an agent in the kingdom of darkness while operating under the spirit of sexual immorality. And let me tell you, I used not to seduce our kuwatongoza. No.
Wao wenyewe wanajileta.
No, wanajileta. And there was that spirit yenye ilikuwanga ndani yangu. Mimi nilikuwa nikikuangalia kwa macho venye we lock our eyes. And then nikikuangalia hivyo, then nisikie vibration kwangu, upande wangu, nisikie ni kama mwili inatetemeka. Huyu msichana hata hepa. The very day yenye tumepatana is the very day tutamalizana. Nimewahi lala na hata msichana kwa altar ya kanisa. In the altar where the pastors are standing, in the pulpit. Nimelala na over 150. Over 150 women. Over. Some I can't even remember. Nimelala na wanawake wenye wako na virusi vya ukimwi. Wengi, si moja, si wawili.
Na ulikuwa unajua hiyo time?
Yes, I know. I know you have HIV positive. You are HIV positive.
And you're negative.
And I'm negative.
And you're going.
And I'm going. That is how the devil is blinding many people. Mi naitwa Joachim Otieno. You can as well call me Brother Joachim.
Okay.
And I'm born again. Thank the Lord for that, for his mercies. I'm ministering at a church in Sultan Namu, that is Makueni County. The church is called Church of Truth, where we are preaching the truth of God by the permission of God, God himself helping and guiding us and leading us.
Okay.
Yes.
That's nice. We are so happy to have you today over here.
Thank you. Thank you. Yeah.
So labda unaweza tueleza, how has it been, your journey walking with God?
To say the truth, the journey is not easy. It has his hiccups. There are challenges here and there. There are ups and downs, which are many, and many people tend to get discouraged because the journey of salvation has a lot. You know what many people think that if you come into salvation, then it is just a easy thing. Sio hivyo. Wengi wanaweza kuwa wamedanganywa sana. Watu wanakuambia kwamba come to Christ and you shall have rest. No, that rest is not today. Because there are a lot of things that you will go through. You see, Jesus Christ is saying that if any man wants to come and follow me, come after me, then let that man to deny himself and take his cross and then follow me. So pale ambapo shida inakuanga is when you are being told to take your cross and then follow Jesus Christ. Taking the cross is not just jinsi ambavyo watu wanafikiria wokovu ilivyo. Na ndio maana unapata watu wengi jinsi ambavyo walivyodanganywa ya kwamba oh, ukikuja kwa Mungu kutakuwa kuzuri, hautakuwa na stress.
The land of milk and honey.
No, it is not yet. You will have to go through storms. What happened? I was brought up in a church, yes. But there was no teaching. Like many people could be going to church, but there is no teaching. So what happened, hii mlango, kuna mlango, they are opening doors because that is what the devil is doing. The devil is looking at the entrance where first he can enter and then steal you before he destroy you. So there was an opening that the enemy found in me. Unaona, hata kama uko na watoto, hizi michezo yenye unacheza, sijui kalongo ama hizi nini nini, mchezo ya baba na mama, be very cautious, because to me that is when the door was opened.
Yes, I remember it was around 1995. That was when the door was opened.
What happened?
Unapata pale ambapo mnacheza, oh, mtu anasema mimi ndio baba, mimi ndio mama.
Mimi ndio mama, yeah.
Then yule ambaye ako mature juu yenu atawambia nani na nani wanalala pale, baba na mama wanalala pale, and then they have the idea.
Baba na mama, yeah. They have the idea.
So unapata through that, what happened, what I did then, hata kama ni ya kimchezo, the devil is not a joker. The devil is ever serious. Na yeye akipata opportunity ana strike. Ila hali sisi tukipata opportunity ya kwenda mbele za Mungu tunazubaa.
Yeah.
So that opening door that I opened, that was the entrance. The word of God is saying in Ephesians 4:27, 27, that give not the devil space. Because if you give him the space, he will get in. And if he get in, then he will bring destruction. So I opened the door of sexual immorality. Nikiwa ninafikiria kwamba ni mambo tu ya mchezo mchezo, but it was not mchezo mchezo.
Was it real?
It was real.
How old were you?
I was about 6. Yes.
And you already had the idea.
Yes. Unaona, it is not about how old. Look at watoto wa saizi. Unaweza mtoto wa saizi anaweza kukufanyia kitu ama kuambia kitu, utabaki ukiwa unashangaa
Hiyo amejulia wapi?
amejulia wapi, kwa sababu the world is already corrupted.
Yeah.
The world is full of iniquity.
Yeah.
So when I opened that door, the spirit entered in me. When that spirit entered, inakaa. Then as you are growing, iko ndani, ina grow na wewe.
Yeah. Ina grown up.
So unapata ilifika pale ambapo I went through rape. Yeah. So unapata that is also another door. Because you were raped sexually. That spirit imekuingilia.
Yeah.
Remember, kule pale nilitoa ka spirit. Huko tena nimepata ka spirit. The devil has set you in a field of destruction. Unaona? So unapata milango ilikuwa inazidi kufanya nini?
Kufunguka.
Kufunguka. When I was in class 1, because wakati ule ninakumbuka tulikuwa tunaenda shule tukiwa watu wakubwa sana.
Yeah.
And I was in class 1, nilikuwa nishajua mambo na wasichana.
How old were you?
About 10 now. But remember, wengine watasema ya kwamba hizo ni watoto au ni watoto wanacheza tu kama watoto.
Yeah, true, true.
No. Hapo ndipo the Bible is saying that be not ignorant of the devices of the enemy. Na unaona enzi zile wazazi wetu hawakuwa so much close to the watoto.
Hiyo kwanza ilikuwa sex talk was one kind of a taboo.
Yes.
Kuongelesha mtoto.
So the many doors were opened in my life which contributed to a lot of challenges in my life. Wakati nilifika class, sasa when I was now between class 5 to 7, sasa hapo ndio nilianza kukua mtu mbaya. I started sleeping with girls. Sleeping with many girls. Pale nyumbani wajua kuna wale wenye wanatoka within the homestead, wale ambao unawaita your niece, your sisters, nini.
So it's happening kwa familia.
Yes. Ilianzia hapo. So inaanzia hapo, ina extend.
Yeah.
I'm telling you, I did sexual immorality until ilipofika pale ambapo haungeweza pata kulala na mimi sasa. Yani that thing had now ilikuwa imegrow ndani yangu.
Imekuwa overpower.
Usipopata msichana wa kulala na yeye, ilikuwa inanibidi ama inanipush, you go and look for an animal. Kulala na mnyama, either ni mbuzi ama ni kuku ama ni nini, so long as umetoa ile urge ya sexual Sexual urge. Ndio maana unasikia Biblia ikisema ya kwamba walk you according to the Spirit and you shall not fulfill the lust of the flesh. If I would have been raised how to walk according to the fear of God, I would have not followed the urges of the flesh.
Things would have been different.
But because I was just brought up na wajua pale ni mlikuwa mnaachwa tu.
Hardcore. Lazima usurvive.
Hardcore. Survival for the fittest now. So at that age, spiritually, you are exposing your children to danger, which will affect them in the future. Unaona? So I was exposed to that. Na sikuwa ninaona ni big deal kwangu. Sometimes ni unaweza toka shule unapata hiyo ka spirit imekuingilia. Unapata ya kwamba you just want to release yourself. Then unaangalia kando kando kama kuna mnyama. Ulikuwa unaenda, mimi nilikuwa naenda ninatoa hata mbuzi kwa kamba penye alikuwa amefungwa. Look at how the devil is destroying people. Look at how the devil has captured people. I was one, Paul is saying I was a murderer. But by the mercies of God, he got delivered. So I was a sexually immoral person, sleeping with old women, girls, nini, wanyama, nini, all kind. That is how the devil is controlling and ruling people. And wakati sasa ikakuja, ikachukua another level. So I was doing it commercially. Yes, you are now doing it commercially.
Wow. Back in Ushago ama in Nairobi?
No, now sasa ni it is stages. It is stages. Sasa nimetoka ushago. So unapata nikienda nimepatana na mwanamke, tumeanza uhusiano, then unapata wengine sasa wakikusha tambua wanakuita, then they pay you. You sleep with them. Spirits no spirits. Kuna wale ambao wenye wamekujua. And I want to tell everyone this. Mimi, I was an agent in the kingdom of darkness while operating under the spirit of sexual immorality. And let me tell you, I used not to seduce our kuwatongoza. No.
Wao wenyewe wanajileta.
No, wanajileta. And there was that spirit yenye ilikuwanga ndani yangu. Mimi nilikuwa nikikuangalia kwa macho venye we lock our eyes. Our eyes. And then nikikuangalia hivyo, then nisikie vibration kwangu, upande wangu, nisikie ni kama mwili inatetemeka. Huyu msichana hata hepa. The very day yenye tumepatana is the very day tutamalizana. So nilikuwa ninaweza kama hali, then ni spot a lady akiniangalia, then we lock our eyes, then either ata smile na ni smile, obvious atakuwa ameingia the same day.
Now what can you say about that?
Hatujuani, it was the spirit in me. You know, the devil has many agents hapa nje. So kila moja amekuwa assigned kulingana the rank. There is what is called ranks in the kingdom of darkness. So wewe kila moja acheze kwa level
Yake.
yake. Kama wewe tuseme for example in an organization we have departments.
Yeah.
So in the kingdom of darkness also there are departments. For the Bible says we wrestle not against the flesh and blood but against principalities. That is another department, rulers of darkness. Unaona?
Yeah.
So unaona these departments ziko. So venye nimesema spirit no spirits, makarau wamejuana, wezi wamejuana, watu wa bangi wamejuana.
Yeah.
Unaona, walevi wamejuana.
They speak the same language.
They speak the same language. Sometimes I don't need to hear your voice, no, speaking to me. Nitakuangalia tu nimejua tuko pamoja, huu ni wetu.
Ni wetu.
Unaona? Ushaona mahali unapata mtu wa bangi mwenye amejua anavuta bangi, then akifika kwa eneo ingine atakaa, then aangalie, then atakukujia we boss, inapatikana aje?
Aangalie tu na ajue, basi.
Then atakwambia nini? Staff. Kuna ile language watasema mali.
Mali.
Unaona, then anaambia piga kona hivi naongea mahali pale. So when it comes to sexual immorality, kuna ranks.
Unaona? So kama wewe you have a spirit of sexual immorality in you, but I am greater, I'm higher than you in that sector. Then if we lock our eyes, tuna agree. Unaona? So tukiagree, kama wewe you are below me, utaniongezea mademons ndani yangu. Hizo maspirit zinaingia ndani yangu, zinarudi kwangu. So unapata the way I am influential to these women iko high. Nikikuongelesha tu kidogo hivi hautakataa.
And how did you get initiated?
Now this is what is happening. Nimekuambia the root of all these things is from utotoni.
Yeah, way back.
Na kumbuka from then nikapitia through rape, of which I was raped by a relative also. Yes. So unapata a woman, a lady.
Ama.
So unapata hizi zinaingia, hizi spirits zinaingia. And the more you are growing, you are growing with evil spirits in you. Unaona? The skills zenye una grow nazo ni skills za ujanja, mtoto mtukutu, mjuaji, mkora, mwenye uharibifu, mwizi, kufanya vitu zenye hazieleweki. Unaona? Then unapata ujanja zako pia zina increase. So mimi kusema ukweli, I did it all. Nimewahi lala na hata msichana kwa altar ya kanisa
Mahali ulikuwa ukishiriki ama?
in another church. In the altar where the pastors are standing, in the pulpit.
We?
So look at how this spirit is so strong. When you are in bondage, umekamatwa with this spirit of sexual immorality, you cannot escape until Jesus Christ himself set you free. Life is spiritual. Kuna vitu vingi ambazo zenye zinafanyika spiritually watu upuuzanga. Na hizi vitu ndogo ndogo zenye watu upuuza zinakuja zinatimia kwa wakati fulani. Because the devil is very cunning, hata kudestroy kwa wakati huo. Amejua when your assignment is. So anaingia kwa mapema. Watu wengine wanasema mapema ndio best. Hiyo mapema ndio best kwa shetani, anaingianga kama bado uko mtoto.
Si ndio? Ndio kitambo ufike pale mbele.
Sasa ukifika pale mbele, angalia mtoto mwenye amelelewa kwa ghetto na uangalie mtoto mwenye amelelewa pale ushago. Utapata hawa ni hata kama wako the same age, two different characters.
Two different characters.
Kwa sababu huyu the environment yenye amekuwa akikua ni ile tofauti na ya kule. So mimi the environment yenye nilikuwa nikikua kwa akili yangu, women, wasichana, women, wasichana. Unaona? Truly speaking, if I can remember well, nimelala na over 150. Over 150 women. Over. Some I can't even remember. But wako wengi.
Na unaweza sema nini ilikuwa yani ilikuwa inawaingiza box sana sana?
Let me read this word.
Appearance.
Let me read this word for you first. I want to read the book of Second Peter. I want to read the book of Second Peter. Second Peter chapter 2. Verse 19. Inasema, while they promise them liberty, they themselves are the servants of corruption. For of whom a man is overcome, of the same is he brought in bondage. So what has overcome you is bringing you into bondage.
Bondage, yeah.
Inakufunga. Mimi sikuwa ninaangalia hata sura. Sikuwa ninaangalia kwa sababu kuna older women wenye nilikuwa ninaenda na wao. It was not about mambo na sura. It was not about hata mambo na pesa sana. Because kuna wale ambao hata sikuwa ninawaitisha, hata kama walikuwa wameniita, they are going to pay me. Sikuwa na haja nayo. The devil has a mission to kill you, to destroy you. Nimelala na wanawake wenye wako na virusi vya ukimwi wengi, si moja, si wawili.
Na ulikuwa unajua hiyo time?
Yes, I know you have HIV positive. You are HIV positive.
And you're negative.
And I'm negative.
And you're going.
And I'm going. That is how the devil is blinding many people. Because there is that There is in the Bible, there is what is called lust and there is what is called lasciviousness. Lasciviousness is a type of lust that is dealing with specifically with sexual immorality, and it is very strong than lust.
Mhm.
There is lust of property.
Yeah.
There is lust of the things that we see, kama simu, nini nini, tamaa, vitu kama hizo, lakini kuna kile ambacho kinaitwa lasciviousness.
Mm.
It is very strong than lust. So I was operating with that spirit, not lust, because ingekuwa ni lust, kuna wale ambao ningetajirika kutoka kwao.
Mhm.
So I had no lust, but nilikuwa na spirit of lasciviousness. Lasciviousness inakusukuma sexually. Unaona, I slept with many people, HIV positive women, wengine wamekufa, and I know.
Oh.
I know, na hadi nikashiriki kwa matanga.
Was it a ritual? Oh, wenye ulilala nao wengine wamekufa.
Yes, wamekufa.
Why? I thought it umelala na maiti.
No.
Mhm.
Wengine wenye nililala na wao wakakufa because of HIV, wamezikwa, nikashiriki. Many of my friends ambao ilikuwa wanashiriki pale ambapo nilikuwa nimejua ya kwamba huyu ako HIV, hata mpaka wa leo they are HIV positive, but me, I'm still negative.
What?
So when it comes to sexual immorality, jamani, tufundishe watoto wetu, tuwafundishe watoto wetu kwa mapema. Mimi nimefanya hiyo kitu, but I thank God because now my turning point was not that I was prayed for. No, sikuombewa.
What happened?
Now this is what happened. I remember I was to meet a certain girl pia.
Mm.
Well, that is the last girl yenye niliscan macho kwake, na nilienda nikalala na yeye, then tukasikilizana tena ya kwamba she was to come next week siku fulani. Wakati alikuwa anajipanga kukuja, 2 days before that day ndio akuje, is when I had my encounter, and my encounter was so serious.
Mhm.
Remember, I'm still a sinner in sin. Hata pale ambapo nilikuwa ninakaa, watu walikuwa wamejua ya kwamba huyu na wamama, huyu na wasichana, hiyo nyumba yake ni women, women, women. Wanaingia wakitoka.
Wakitoka wanageuzwa.
Yes, I could as well. Mimi nilikuwa naweka hata wanawake wawili kwa nyumba, mwingine ako kwa ile room, mwingine ako pale, lakini hawajui kama hawajuani.
Mm?
Unamaliza na huyu, unaenda kule.
Huku unaogopa kuvamiwa siku moja.
I've told you one thing. The Bible yenye tumesoma imesema ya kwamba if you are in bondage and you have decided to be a servant, saizi pale ambapo unafanya kazi, si unafanya kazi ukijua ya kwamba umejiamini mahala pale, umejua ya kwamba hakuna mwenye atanivamia mahala hapa, because the place you are familiar with it.
Mhm. Yeah. Mm. Mhm. Mm.
So mimi nilikuwa ninamfanyia shetani, nilikuwa ninaharibu ndoa za watu, nimepeana mimba watoto wa wengine, nimefanya vitu vingi, unaona.
Mm.
So that was the mission that the devil had gave me to do. So unapata he had given me this mission to go and destroy lives za watu. Na zile mapepo ambazo nilikuwa nimebeba, unafikiria zilikuwa ngapi? Kama let's say over 100, over 100 women, kila mmoja alikuwa na mapepo zake.
Ni mingi.
So my turning point, wakati huyu sasa alifaa kuje, the only thing I remember, it was one night, hiyo siku before night, kwa sababu remember I told you tulikuwa tumesikilizana na yule msichana anafaa arudi.
Mm. Mm.
So what is happening during the day, nikaanza kuhisi kitu ndani yangu which is unusual.
Mhm.
Nikaanza kuhisi ni kama nina detach kwake, kuna kitu tu ni kama inaondolewa. In spiritual life, yani in life spiritually, kuna vitu ambazo zikiwa zinafanyika ndani yako utahisi there is something that is just happening inside me, but I don't know, I don't know ni nini.
Yeah. Something weird. Mm.
So hiyo siku nikaanza Kuhisi ni kama nina detach kwa women.
Mm.
Ile urge haiko, hata ile mood haiko, ni kama nimesikia kuna kitu imeniondokea.
Inapotea. Mhm.
Then at night niliamka saa 9.
Mhm.
Kwanza hata siku niliamshwa saa 9.
Na nani?
Ushapata hauna usingizi.
Kwanza mtu anaamkanga tu hivyo once umefungua macho.
Hauna usingizi. So what happened, nilijipata sina usingizi and then I started prayers.
Mm. Mhm.
Nikaanza kuomba unusually, nikaanza kuomba, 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 nikapata tempo ya maombi inapanda na ninalia nikiwa ninaomba.
Mm. Yeah.
I found myself crying more than speaking words.
Mhm.
If you read in the book of Psalms, David is crying, is saying that, "Lord, and I cried unto you, and you delivered me from the pit of darkness."
Mhm.
Unaona?
Mhm.
And wakati tunaomba, the word of God is saying in Romans that we do not know what to pray for.
Yeah.
But the Holy Spirit inside us is interceding with groanings.
On your behalf.
Yani anatulilia. So, remember, I am not born again.
Mm.
I don't know mambo na spiritual things.
Mhm.
I don't know Holy Spirit.
Mhm.
I don't know anything. The only thing I knew was the worldliness and things which are in the world.
Mhm. Yeah.
So I found myself crying, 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 crying for almost one hour.
Mhm.
And then nikiwa ninaomba, sauti sasa ikaongezeka juu.
Mhm.
And then a loud and clear voice called me by name.
Mhm.
Ni kama tuko na mtu kwa room na ananiita mara tatu, "Joachim, Joachim, Joachim, I want to send you
Mhm. Mm. Mhm.
to Sultan Hamud.
Mhm.
Go to Sultan Hamud and tell my people in Sultan Hamud that I am the Lord their God, I am coming soon." End of quote. Sauti ikapotea. Na wakati hiyo sauti iliisha hivi, nilijipata kama niko hivi, ninatetemeka mpaka meno zinakata ta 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 ta. Sijui Sultan Hamud iko wapi.
We.
I don't know who has talked to me, maana nilikuwa nimefunga macho hivi na nilikuwa ninaomba na ninasikia mtu ananiongelesha hapo kwa room.
Mhm.
Nikaamka kama ninatetemeka, pa, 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 pa.
Mm.
Nikakimbia kwa ile room ingine kwenda kuongea na kijana mwingine ambaye tulikuwa na yeye, alikuwa analala hapo.
Mhm.
Nikamuuliza, "Nani, umesikia huyu mwenye ameniongelesha?"
Mm.
Akaniambia, "Hapana, mimi nilisikia tu kama unaomba na ulikuwa unalia, sijui ni nini ilikuwa inaendelea, lakini sijasikia mtu mwenye amekuongelesha."
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Look at when Paul got his turnabout. Wakati alikuwa anaenda Dameski kuua watu, light ikashuka, akaanguka chini.
Mm.
Waliokuwa na yeye hawakusikia hata sauti, ni Paulo pekee ndiye alisikia sauti ikiwa inamuongelesha.
Mm. Mm.
So mimi hiyo kitu ikaanza kunisumbua,
Mhm.
nikaanza kuuliza, "Sultan, Sultan, where is Sultan?" I remember iko wapi?
Yuko wapi?
I remember the only thing I know about Sultan nilikuwa ninasoma kwa GHC history.
Mhm. Mm.
Sultan, Sultan. So I knew ilikuwa tunasoma tu pale shule.
Mm.
Sultan, Sultan, Sultan. I knew Sultan is iko Mombasa.
Mombasa. Mm.
The following day,
Mm.
it was on a Thursday now. The following day, which was now Thursday,
Mm.
nikasikia sasa ni kama nimekuwa mtu mwingine ajielewi.
Mhm.
Sina interest na mtu yeyote.
Mhm. You just want to be alone.
I just want to be alone.
Mm.
Wale wasichana wote nikachukua simu yangu nikaanza kuwa delete na kublock wote. F
Mm.
messages nika delete zote, nika block wale ambao nilikuwa naweza block.
Zote. Mhm. We? Mhm.
Something just happened to me yenye sikuwa ninaelewa. Wengine walinikuwa wananipigia hata na namba zingine, I'm so and so, nikamwambia siko.
Mhm.
Wengine walikuwa na, kuna can I come, naweza kuja, nikamwambia siko, I'm not around.
Mhm. I want to see you.
Unaona? Can you come, nikutumie fare ukuje, siko.
Mm.
I'm not around.
Mm.
So that is how my life turned pole pole.
Mhm.
Na day by day kuna kitu ilikuwa inafanyika ndani yangu.
Mhm.
The first thing yenye ilifanyika after 3 days was the urge to read the word of God.
Mhm. Mhm.
So nikaanza kwa kutamani sana kusoma neno kila siku. Sasa nilikuwa nasoma Biblia.
Mm.
I could read the word of God from saa 3 mpaka saa 8
Mchana ama usiku?
mchana, na ninakuwa na wakati wa maombi usiku saa 3 mpaka saa 4 kusoma the word na kuomba.
Mm.
Remember, siko kwa kanisa, sijaombewa na mchungaji yeyote, na kila siku nikisoma Biblia I was being referred to the book of John 3:5 about baptism.
Mhm. Ni wewe. Mhm. Mhm.
So that is how my life got transformed.
Mhm.
Nikaanza ile tamaa ya kukuwa na wanawake ikaisha, na iliisha na ikaisha.
Mhm.
Hata nikikutana na wengine hivi ninawaangalia tu, ni kama there's nothing that had happened before.
Ndawaangalia tu. Mm.
So nikachukua almost a month plus, then nikabatizwa. Baada ya mimi kubatizwa, ndio sasa everything ikazama na ikaisha.
Mhm.
I started my preaching and I started preaching to them that knew me.
Mhm.
Wale wote ambao nilikuwa ninaweza patana na wao, wamama, wasichana, nani, akina nani, wote, I was telling them, give your life to Jesus Christ.
Wote. Mhm. It's very important.
Give your life to Jesus Christ.
Mm.
Nikaenda nikarudi katika kila sehemu yenye nilikuwa nimefanya uhalifu ya usherati kubwa, nikarudi mpaka pale, nikasimama na nikahubiria, nikatembea nikiwa ninahubiria watu, nikiwa ninawaambia ya kwamba turn away from sin, for the Lord Jesus Christ is coming.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
That is how I found myself in Sultan Hamud. That is how I found myself also preaching.
Hmm. When was that? Which year?
2020,
Ni hapa tu nyuma.
hapa tu juzi.
Wow.
That is how I found myself preaching. That is how I found myself. Now it took for almost one year plus before hata nifungue church.
Mhm. Mhm. Mhm.
Maana sasa nilikuwa nikitembea tu nikiwa ninahubiri nini nini until now church ikapatikana.
Mhm. Mhm.